Alright.
Mambo.
Bosi! Bosi!
Unaenda wapi wewe? Si unataka jumba?
Ndio.
Baby. Mbona unakosa vina niketezani hapana shida mwenzi.
Shida gani hiyo?
Yaani ni hivi. Unamwona rafiki yangu Lenina pamoja na Beyonce.
No.
Kuna party itakuwa gharama. So kuna hitaji kama 200,000 hivi ndio nikakule vibe.
200,000?
Ndio.
Mbona ni ndogo?
Oh, ndogo.
Mimi nakupatia 700,000.
Yo.
Salama mkubwa.
Salama kaka.
Nakuona nikikuona nasikia nafurahi kabisa. Lakini mkubwa, nilikuwa na besoin na wewe. Sijui kama utanipa muda tuongee.
Unakuwa shida na mimi?
Ndio mkubwa, ndio.
Sema shida lako nikusaidie.
Ah, ingekuwa ni vizuri ningekaa pale kidogo. Sijui vile mkubwa. Juu ni siri.
Hao, haina shida kijana. Karibu. Sasa kidogo tutaonana.
Sawa, tutaonana later.
Hizo ya kizungu hiyo. Hizo ya kizungu hiyo. Hiyo. Unajua boss, wewe unapenda kufuatilia sana vitu vyako sana. Alafu isitoshe unavaa tu ya bei kabisa, unapendezaka gaze gaze, kiatu kinyo cha bei. Sio kigisi mimi nilivyokuwa. Angalia. Angalia. Unaona? Maisha yangu twilili. Mimi shida yangu ni kata mimi nipendeze kama wewe. Yaani una mvuto wa demu anipende kabisa. Mimi nachoka na maisha.
Unataka kupendeza?
Ndio. Niwe kama wewe.
Unataka jumba? Unataka gari?
Ndio, ndio maana. Kuna kingine nisahau bwana.
Ah.
Nataka baadaye.
Ah, unataka watoto?
Ndio. Alafu nataka wademu wale wa matako ile makalio kabisa bosi. Juma kwa mimi kuja hapa kwako na ndo zangu zatimia.
Hivi kijana, nikuulize kitu?
Ndio, mkuuliza, tuuliza.
Uko tayari kupitia majaribu?
Ah, niko tayari baba. Juma nimekuja hapa. Unajua kitu, niko tayari kila kitu.
Utaweza?
Ndio bwana, mimi nilizaliwa mpaka sema unazaliwa juu uweze sio ushindwe.
Ni sawa, nifuate.
Nikupate. Hiyo. Sasa boss, mbona niacha? Wewe boss wewe. Hizo nguo hizo baba, ndio nakupendaka hicho.
We sikia kijana, unataka saidiwa afu uko na maneno mengi.
Hapana boss, nikusifia tu.
Nifuate.
Ah, hizo nguo. Wow! Utakuwa tajiri. Wallahi, ona nyumba nzuri kama hii.
We, unashangaa shanga nini?
Hamna mkuu.
Nifuate. Jinga wewe.
Ah, nitokana na hamna tatizo kama kunitukana maana juu ni tajiri nitachukulia tu hivyo. Ah, wallahi chiki hii nyumba kweli. Sio hata kuiona. Ah, nyumba nzuri, angalia maporo kule kama nasema kwenye mafilamu wanafanya sema otalo nini sijui. Mama we. Alafu ni mazuri haya. Ah, wallahi. Wallahi.
Mambo.
Bosi! Bosi!
Unaenda wapi wewe? Si unataka jumba?
Ndio. Mama.
Wapi? Wapi?
Hakuna.
Hautaki gari?
Nataka gari.
Hautaki nyumba? Nifuate. Fuate. Nifuate. We.
Hmm?
Wewe unatoka kule, unijui sikujui afu wewe unapajua?
Ah.
Acha ujuaji. Acha nini?
Ujuaji.
Acha nini?
Ujuaji.
Nifuate.
Ingia na viatu
Vua. Kutoka hapo umeshavua. Sasa unapita pita mbele unacheza na nyumba na gari.
Lakini boss.
Lakini bosi nini?
Mambo.
Poa. Bosi.
Bosi nini?
Kule.
Wa. Ah, twende mbele.
Bosi.
Unataka nyumba au unataka gari? Unataka gari au unataka jumba?
Nataka vyote.
Unataka vyote? Huku, twende huku mimi. Huko ski. Kule.
Mungu wangu.
Mungu wangu wewe.
Nafanya nini huko?
Wewe. Wewe. Ya, nini?
Mambo.
Wewe. Kazungu.
Naam mkuu.
Diven.
Present.
Njoo.
Bosi palitokea nini?
Toa takataka hapo.
Nyanyua huko.
Njoo.
Kijana, kijana, kijana. Kijana, kijana. Kijana. Ngoja, ngoja. Kijana, kijana.
Tulia.
Hapa ni wapi?
Wewe kijana, wewe kijana, kijana, kijana.
Tulia.
Sasa nyumbani.
Tulia.
Kwa mpole.
Na nyumbani.
Nyi.
Mwao.
Pote. Wewe, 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 tulia. Wewe, wewe, wewe. Wewe.
Kumbe ilikuwa ni haya.
Kumbe hukujua. Sikia nikwambie kijana. Usioni watu wanafanikiwa kwenye maisha yao. Wako na majumba, wako na magari. Wanapitia maisha magumu sana. Uko unaelewa kijana?
Mzee kama utajiri tu. Wewe usiniambia twende tu naenda kwa tajiri.
Sasa usioni mimi niko na jumba yote hapa nzuri na watoto wazuri. Usema nifike mimi hapa kijana, nimepambana sana. Hebu ngoja nikwambie madogo tu. Imekuwa hivi. Okay.
Urarindiri
Karibu.
Samahani. Kiongozi nampata?
Ndio.
Naweza kaingia?
Ndio. Karibu keti pale.
Nini shida yako kaka?
Kiukweli mganga, naendelea kupitia maisha magumu sana. Sina mavazi, sina pesa. Nikakutana na kijana mmoja hapo mtaani aliyofanikiwa na maisha. Vile vile akaniambia kuna mganga Nyamuinji anaweza kamilisha ndoto zako. Sasa nikasema acha nifike hapa, unaweza kanisaidia kwenye maisha yangu nikaweza kufanikiwa kama wengine walivyofanikiwa. Ndio hivyo.
Sawa kijana, nakuelewa na nakusikia. Acha basi tuweze kuwaita wahusika.
Siogope.
Mwanadamu, unataka utajiri usiotumikia, uko tayari kwa masharti yafuatayo?
Ndio Nyaburinji.
Sensema walunje sensema sensema. Sensema walunje sensema sensema. Sensema walunje sensema sensema. Wanadamu, sharti la kwanza kabisa kuwatoa wazazi wako wote wawili kafara. Unafikiria nini mwanadamu?
Kama utaweza masharti, ondoka.
Ah, ndaweza.
Sharti la mwisho mwanadamu, uko tayari utakapopata mali kuikaa na majini nyumbani kwako?
Ndiyo mkuu.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa utaenda itie kwenye chakula, wazazi wako watakula usiku wa leo. Hakikisha pasiwe hata na mtu mmoja atakayeona, maana akiona binadamu umekwisha.
Ndiyo Nyaburinji.
Hapa ndipo kwa mganga Tozi ya Wingi, hakuna kinachoshindikana.
Ndiyo Nyaburinji.
Sensema walunje sensema sensema. Sensema walunje sensema sensema. Sensema walunje sensema. Mwanadamu ni mfupa wa kenge kabisa. Hakikisha unafanya nilivyokwambia,
Ndiyo mganga.
la si hivyo umepoteza maisha. Na nyuma ya mafanikio yako nahitaji nione malipo yangu mwanadamu. Chukua mwanadamu. Sensema.
Oh, chema kijana.
Lakini mie kweli davikongoa mara kumi nibaki tu mbele kazi yangu tu ya kushona tu viatu juu naona yasimisi hawezi mtoto wa mwenzio naogopa. Mara kumi nishone kiatu ipate 50 yangu 100 yangu nitarizika. Utajiri nakoma.
We, umeshajua siri yangu, unaweza kutoka hapa kwa usalama.